Upande wa pili wa bahari wa Tanzania kumezuka mjadala mkubwa kuhusu ubora wa miundombinu ya barabara pamoja na madaraja baada ya kushuhudia mamia ya watu wakikwama barabarani kwa zaidi ya saa 7 hadi 9 kutokana na mvua kubwa zinazoendelea kunyesha nchini humo. George Njogopa na taarifa hiyo.
Mjadala unapata nguvu mpya hasa wakati wa kuelekea katika uchaguzi mkuu ambako baadhi ya wagombea wamekuwa wakitoa ahadi za kuboresha miundombinu na kulisuka upya jiji la Dar es Salaam. Kila kona hadithi ni ile ile moja, jinsi mamia ya watu walivyonasa barabarani wakitumia zaidi ya saa 9 kufika majumbani mwao, huku wengine wakisemekana kusitisha safari zao na kulala kwa ndugu na jamaa. Ni kwa mara ya kwanza kwa jiji hili tangu liwekewe barabara za juu pamoja na kubadilishiwa sehemu ya miundombinu yake kushuhudia msongamano mkubwa magari kiasi hiki, hali ambayo inazidisha wasiwasi juu ya hali itakavyokuwa katika siku za usoni. Kujaa kwa maji kwa barabara nyingi pamoja na maeneo mengine kunaelezwa huenda kumesababishwa na ujenzi wa barabara zinazojengwa sasa ambazo zimeshindwa kuweka njia kwa ajili ya maji hayo kupenya na kupita.
Tatizo hapa ni hili daraja, na hili daraja tatizo lake limetokea kwamba wakati wanatengeneza hili daraja hapo waliweka vifusi chini hapo, vifusi na mawe. Sasa walivyomaliza ule ujenzi hawakutoa ile vifusi na mawe. Kwa hiyo sasa kadi maji yanavyokuja michanga inazidi kuziba, inazidi kuziba, mwisho daraja limejifikia hapo.
Wasiwasi bado ni mkubwa miongoni mwa wakazi wengi wa jiji hili la kibiashara iwapo kiwango hicho cha mvua kitashuhudiwa tena kikirejea, hasa katika nyakati za usiku. Ingawa kwa leo hali ya usafiri imerejea katika hali yake kawaida, hata hivyo usumbufu uliojitokeza kutokana na mvua hizo bado unaendelea kuwakumbusha mengi wakazi wake. Eneo la Jangwani ndilo linalotaja kukumbwa na adha hiyo kubwa.
Cha kufanyika hapa ni urekebishaji tu, kujenga daraja kubwa ili mambo hayo mengine yaishe, kwa sababu kuna watu wanakufa hapa, uwage inatokea na inakuwa ni hatari zaidi.
Mamlaka ya hali ya hewa imeonya kurejea tena kwa kiwango cha mvua na imewataka wananchi wanaoendelea kuwepo katika maeneo hatarishi kama yale yenye maporomoko kuchukua tahadhari. Kulingana na mchambuzi wa masuala ya hali ya hewa katika mamlaka hiyo Joyce Mkwata, mvua nyingine kubwa inatarajiwa kunyesha tena hapo kesho Alhamisi, ingawa sio kubwa sana kama ile iliyoshuhudiwa kwa jana.
Tunatarajia kuwa na ongezeko kidogo, japo kuwa si sawa na kiasi kilichoonyesha tarehe 13 mwezi wa 10 mwaka 2020. Aidha, mamlaka ya hali ya hewa itaendelea kutoa mrejesho wa mabadiliko ya mifumo ya hali ya hewa itakayojitokeza kwa watumiaji wa taarifa hizi za hali ya hewa.
Hadi sasa hakuna mamlaka yote iliyotoa tathmini kama kumekuwa na uharibifu wote uliosababishwa na mvua hizo zinazoendelea kunyesha.